Ni kama Mdude NYAGALI ameweza kuliamsha sakata zaidi la moja kati ya viongozi ama mwenyekiti wa walimu wasio na ajira kukamatwa. Sasa hii pia imeenda mbali zaidi na kuweza kuona ni kwa namna gani pia Mdude NYAGALI pia anaweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X. Yeye ameanza kwa kuandika hivi: Ndio maana tunapambana kuhakikisha kwamba no reform no election, ili tuweze kurudisha nchi kuongozwa kisiasa na sio vyombo vya dola. Kama sasa hii nchi haiongozwi kijeshi kiasi kwamba malalamiko ya wananchi yanajibiwa kwa bunduki na mapolisi. Yaani sasa dola ndio imeishika CCM na sio CCM kuishika dola. Siku hizi CCM ipo tu kama rubber stamp ya dola. Ndio maana binafsi siwafahamu viongozi wa CCM wengi ngazi ya taifa na mikoa, kwa sababu sishindani nao, bali nawafahamu viongozi wa dola ninaoshindana nao. Hali hii tutaikomesha na kurudisha nchi katika ushindani wa hoja kati ya chama kimoja na kingine, wananchi na serikali yao. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika Mdude NYAGALI kuhusiana na namna ambavyo watu wengi pia wamekuwa wakipiga kelele namna ambavyo mwenyekiti wa walimu wasio na ajira kukamatwa. Hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali. Mtu anasema sio dola yote inaunga mkono, huenda wazimu huu wapo wachache sana. Swala wananchi kujitambua, basi homa inaisha. Naogopa mtu anayedai haki yake ya msingi. Elewa haki yake ya msingi, mfano chakula, yupo tayari kufa au kufungwa. Wao wanadhani NETO ni chama cha siasa, wanasahau kama ni raia wenye njaa. Mwingine sema hivi, kuna CCM au ni dola ndio inaendesha nchi na ukiendesha hicho chama. Mwingine sema watawala badala ya kufocus na kutatua matatizo, wao wanateka walioonyesha wanapovuja. My country has the most unless leadership. Mwingine anasema kwamba ACT Wazalendo wamepaza sauti yao, Bavicha na UVCCM wapo wapi hadi muda huu? Mwingine anasema wananchi waliosomea walimu wanapaswa kuamka, waache ujinga, tuungane pamoja tuweze kupigania haki ya kila mmoja wetu.